Na Kilimanjaro ina jumla ya vijiji 513 ambapo mpaka sasa vijiji 502 vimeshafikiwa na umeme na vitongoji 2260 na vitongoji 1902 vimeshapatiwa umeme mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuna miradi mikubwa mitatu ambayo inatekelezwa katika mkoa huu ambao ni mradi wa REA 3 Round 1, REA 3 Densification 2A, lakini pia kuna miradi ya REA 2 ambayo tunaimalizia. Miradi hii yote wakandarasi wako site na kwa kiasi kikubwa kazi zimekamilika kwa 90% kwa mradi wa REA 3 Round 1. Kuna vijiji vichache sana ambavyo ni vitatu kati ya 75 ambavyo viko kwenye igo vimebakia, lakini vingine vyote 72 vina umeme. Lakini kwa upande wa REA 2 vijiji 171 vishapatiwa umeme isipokuwa vijiji 6 ambavyo navyo tayari miundombinu ya umeme mdogo imeshajengwa, lakini miundombinu ya umeme mkubwa kandarasi wako site wanaikamilisha. Mradi wa densification ni mradi ambao unahusika kwenye kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo tayari yamefikiwa na miundombinu ya umeme, lakini si wananchi wote ambao wana umeme. Nayo imekamilika kwa 75%. Kandarasi yupo site wanakamilisha, tunategemea mwezi wa 9 mwaka huu kazi zote zikamilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha mwaka 2014 mpaka sasa hivi serikali kupitia REA imetoa takriban bilioni 90 kwa ajili ya miradi ya umeme katika mkoa wa Kilimanjaro. Na fedha hizo zote zinalipa kwa kandarasi na matokeo yake, Mheshimiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yanaonekana kwa kuwa mpaka sasa mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa ambao unaongoza katika Tanzania kwa kuwa na kiwango kikubwa cha kufikiwa na huduma za umeme. Mpaka sasa na 98% ya vijiji vyote mkoa wa Kilimanjaro vinafikiwa na huduma ya umeme. Na miradi mingine ambayo inakuja pamoja na hii ambayo tunaikamilisha ni mradi mmoja mkubwa kupeleka umeme katika maeneo ambayo ni ya pampu za maji pamoja na visima, dispensaries na shule. Na miradi yote hii katika bilioni 91 ambazo nimesema inafadhiliwa na serikali, lakini pia wafadhili ambao tumekuja nao hapa. Tunao Norway, Sweden, European Union, Umoja wa Ulaya, African Development Bank, wenzetu wa Ufaransa, ambao wote hawa wanachangia kwa kiasi kikubwa kwenye miradi hii ya umeme, na ndio huwa wanakuwa na kipindi cha kutembelea maeneo ambayo wafadhili kwa kila mwaka mara mbili, kuja kukagua hali ya umeme ambayo inakwenda na kuwashawishi zaidi ili waweze kuleta fedha nyingine nyingi zaidi.
So my name is Daniel Thibault, I'm a counselor with the Embassy of Sweden, one of the development partners present here today. We are very grateful that we are getting this opportunity to see for our own eyes what we have been supporting for a number of years. We see energy and electrification of Tanzania as a key to development. It's very nice to see the productive use of energy in villages such as this one that gets more energy access. We see a lot of results, both directly through new businesses establishing themselves locally, but also through pumping of water and increased agricultural productivity. We know that when once electricity arrives in a village, the demands increase as well. So it's important to be patient. Development is arriving, and REA, TANESCO, and together with its development partners are trying to bring electricity as fast as possible.
Pende kwanza kushukuru serikali kwa kuweza kutuletea miradi hii ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Mara ya kwanza hapa chuoni kwetu tulikuwa tunatumia diesel. Tulikuwa tunatumia diesel kwa ajili ya kuwasha generator tuweze kupata mwanga. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kwenye upande wa gharama, ilikuwa ni gharama kubwa, lakini baada ya huu mradi kutufikia 2020 kwa kweli imepunguza gharama kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tulikuwa tuna kompyuta nyingi ambazo zilikuwa hazifanyi kazi, zilikuwa zimewekwa tu, lakini sasa hivi zinafanya kazi. Na hata ukiangalia matokeo ya mwaka jana ambayo ni ya NECTA kwa upande wa diploma na upande wa grade A yalikuwa ni matokeo makubwa sana. Tulikuwa ni kati ya wale best performers kwa taifa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Tumeona mabadiliko kuanzia mwanzoni kidogo hali ilikuwa ngumu kwenye ufundishaji, hata wakati wa usiku pepo ilikuwa ni ngumu sana kuziendesha. Tulikuwa tunatumia generator, lakini sasa hivi kutokana na REA kutuletea umeme imekuwa ni nafuu sana. Tunaweza tukafanya vipindi hata mpaka usiku bila tatizo. Utumiaji wa kompyuta kwenye ufundishaji ulikuwa ni mgumu kwa sababu muda wa kuwasha generator mchana Ili muweze kufundisha kwa njia ya kompyuta ilikuwa ni ngumu. Lakini tulipopata REA sasa hata ule ufundishaji ambao tunaita kwamba ni computer integrated imekuwa ni rahisi sana. Tunashukuru kwa hilo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunaipata mara kwanza ilikuwa ni swala la maji. Kama tunavyojua maji yanakuwa ni ya mgao. Kwa hiyo ina maana siku ambazo zinaweza kuwa maji yanatoka tunashindwa namna ya kuweza kuyapata. Kwanza yanatoka kidogo na yanatoka kwa shida. Sasa tukawa tunatumia generator, vile vile tena ikawa ni gharama. Lakini sasa hivi tumepata umeme, mota zetu zote ambazo tunatumia kwa ajili ya kuvutia maji hapa zinatumia umeme, imekuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo ina maana hata ule wanafunzi kuhangaika kwenda kuchota maji mbali yakiwa labda yanatoka au kutumia gari, sasa hivi imekuwa ni rahisi sana. Lakini pia upande mwingine ni upande wa chakula. Vyakula vyote kwa mfano nafaka tulikuwa tunasaga boma. Tulikuwa tunatumia gharama kubwa sana kuweka kwanza mafuta kwenye gari, lakini nguvu kazi kuituma kutoka hapa kwenda mpaka boma kwa ajili ya kusimamia hivyo vitu na chakula kuleta. Lakini kwa sasa hivi tuna mashine yetu ambayo iko hapa ambayo inafanya kazi muda wote, tukiamua tunafanya hilo zoezi bila kuwa na shida kabisa.
Ni fursa kubwa sana kwetu kwa sababu REA imetuwezesha vijana wamejipatia ajira kupitia hiyo REA, umeme wa REA, kwa sababu vijana wanachomelea, wanapata watu wanawapa oda ya kutengeneza magreli, wanachomelea vitu mbalimbali, wanajipatia kipato pale. Na kubwa zaidi ni usagishaji wa mashine kama hiyo, tunasaga mahindi hapa. Zamani ilikuwa mama pakikucha asubuhi anaondoka ile asubuhi saa 12 kwenda kutafuta mashine kilomita 7 kutoka hapa kwenda Bomang'ombe au Rundugai kilomita 7 kwenda kusagisha mahindi. Sasa hivi saa 12 jioni mama anaanza kupepeta mahindi yake kuyapeleka mashine hapa karibu. Kwa hiyo ni fursa kwetu ambaye tumeweza kuifurahia sana kwa eneo hili.
Kweli wa kuhusiana na swala la REA imetusaidia sana sana sana. Mnavyoniona hapa mbele yenu, mwenyewe nimenyolea hapa. Mwanzoni ilikuwa tunakwenda kunyolea Boma Ng'ombe au kwenda Rundugai, lakini kwa sasa hivi tunapata huduma hapa. Vijana walioko hapa wenyewe wamepata utajiri wao kwa sababu wanachomelea hapa hapa, wananyolea hapa hapa, wanaangalia TV hapa hapa. Hiyo hapo nyuma yenu mkiangalia ni mashine ya kusaga. Ilikuwa mwanzoni tunakwenda kusagia Boma Ng'ombe au Rundugai. Sasa hivi tunapata huduma ya kusagia hapa. Kwa kweli swala la REA tunashukuru Mungu imetusaidia sana sana sana. Tunashukuru serikali walitupigania tukapata hii umeme. Pia kitongoji hichi hapa hatujapata wote, ni wachache tumepata, lakini tunashukuru hata na hiyo ya awali tuliyoipata.
Kila siku tunajaribu kukaa na wadau mbalimbali pamoja na wananchi kwamba tujaribu kuplani sasa mbinu, kwa sababu tuna umeme wa kutosha wenye nguvu ya kuweza kufungua hata viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo tuna malengo kwamba viwanda vidogo vidogo vya mashine zile za kukoboa mipunga tunataka tuongeze zaidi kwa wingi. Kwa hiyo tumejaribu kuwaeleza wawekezaji wa hapa na pale, na wameridhia kwamba watajenga hivyo viwanda kwa ajili ya kuongeza kusukuma ajira zaidi kwa vijana.